Waweze kupata hiyo fertilizer kwa urahisi. Your Excellency, asante sana. You have been a good friend kwa Nakuru County. You have been a very good president for Nakuru County and indeed for Kenya. Na sisi watu hapa Gilgil mnasema aje? Shosho nagu ciari. Mũranjĩrire atĩa? Mũraugire president arehe taito na inyuĩ mũkuga atĩa? Ndĩrenda kũigua, nataka waciari waniambie. Aciari mũraugire atĩa? We, tutam. Tondũ nĩ mũraugire nĩ amũrehera taito. Na ta menyai arutĩte mĩaka 3 tu. Rĩu rĩ, na ithuĩ ti kaba athiĩ na mbere na wĩra. Mũtigũkĩmũnyitĩrĩra. Na mũmũnyitĩrĩre na mahoya maingĩ mũno nĩgetha ahote gũtũrutĩra wĩra. Kwa hivyo, Your Excellency, thank you very much. Waziri. Sasa haya, neke ngĩmũtige na ngeithi cia mũico. Ndauga harambee mũkanjĩra. Haya, Gilgil harambee. Harambee. Hau niho tũrĩ. Sasa siniwaitie ndikĩmwĩtĩre waziri, minister wa mĩgũnda, mũirĩtu witũ wa na gũkũ Murang'a, etagwo Mheshimiwa Alice Wahome Muthoni.
Njugirai gakemi ũguo nĩgetha mugĩre president ngemi. Rwĩha rũkemi rwa president. Wapi nduru ya rais? Asante. Asante sana, Your Excellency. This is your meeting because we are here in Nakuru County. It has been a very good period. Kuungana na wewe, Your Excellency, kutimiza yale tuliambia wananchi tuko tayari kufanya. Kusema kweli, Your Excellency, umesupport wizara yetu ya ardhi na makao, miji na makao vizuri sana kwa bajeti. Ndio tuweze kufika hapa, Your Excellency, tumeona support yako na nchi yote tuko na program ambaye tunaita National Titling. Susan, hapa Nakuru tumeangalia ile yote umerequest tufanye titling. Mimi na Generali Nixon, hiyo kazi tutaendelea kufanya. Saa hii hapa kwa hii masaduku tuko na titles 2700, na hiyo titles ni ya kuwezesha, si ya kuanza kuuza, ni ya kuwezesha jamii mwenye title kufanya kazi akiwa na ukweli ya kwamba pale anakaa ardhi ni yake. Kwa hivyo ningemsihi mchunge hiyo hatimiliki, kwa sababu pia ni inheritance yako, na wewe sasa inaweza kukupatia nguvu ya kujenga jamii yako, ya kujenga familia yako. Ubaya ni kwamba title saa ingine ikitoka, kuna watu wanakuja hapo kunyemelea na kuanza kuchokora na kuanza kuuliza wauziwe. Usiwe na haraka kuuza title kwa sababu mmengojea kwa muda mrefu. Ndirona mami haria ni akuru wazee kabisa, na ni poleni sana kwa sababu ya kugojea, lakini bila serikali ambaye imejiamini kufanya kazi hii, kazi haingewezeka, kwa sababu makesi, maconflict, manini imekuwa vikwazo. Na nigetha ndikae gutinda haha, nataka kusema ya kwamba pia munajua tuko na hiyo kazi Susan ametangaza hapa ya manyumba. Msikubali chuki kutoka wale wenzetu tulikuwa tunafanya na wao kazi. Sasa wakati huo nyumba ilikuwa mzuri, wakati huu wametoka nyumba imekuwa mbaya. Haitawezekana upewe nyumba na serikali kwa sababu wewe umepewa cheti yako ya nyumba, makaratasi yako yote kisheria, kikatiba, uichunge. Hakutawezekana na hakutakuwa muda ama wakati wa mtu mwingine aweze kuchukua hiyo nyumba kutoka kwako. Kuna watu wanajaribu kumuuzia uoga kwa hii mradi ya affordable housing. Hiyo ni uongo mtupu. CS Lee Kinyanjui, tafadhali kuja, najua uko nyumbani kwa hii county. CS wetu Kinyanjui, si mnamjua huyu? Investment and Trade. Thank you.
Asante. Hamjambo nyote. Muriega. Muriega rĩngĩ.
Mũtikĩnyonie guoko arĩa maũkĩte gũkũ, arĩa makenete nĩ taitũ. Asanti. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Deputy Professor Kithure Kindiki na viongozi wale wote ambao tumekuja hapa. Naomba tu kuchukua nafasi kwanza kuwapongeza kwa sababu sisi tunasema mũgũnda nĩ kĩ? Mũgũnda nĩ kĩ? Wĩ mũgũnda ũtarĩ na taitũ ndũrĩ na kĩ? Nĩ mwakireherwo taitũ. Nĩ mwakena? Nĩ mwakena? Asanti. Mimi ningetaka kusema nimekuwa kiongozi hapa na miaka nenda miaka rudi, ombi la wakaaji wa hapa imekuwa hii ni shida ya title. By solving this problem you have helped this community. Ya mwisho niseme, kwa sababu pia nasimamia mambo ya biashara na viwanda, wakati mtu anapata title hata anaweza fanya kabiashara kidogo, aende kwa bank na aweze kujifungulia. Kwa hivyo tunapopatia Wakenya hati miliki ya title, we are also empowering them so that they can be able to grow in business and also progress. Asante sana, Ngai aromũrathima.
Your Excellency, allow me to also call Kipchumba Murkomen kwa jukwaa. Wakora wale wanaiba mashamba, mjue tunaundana na nyinyi moja kwa moja mpaka tumuondoe kwa Kenya, si ndio?
Your Excellency the President, leaders present, Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Tusalimiane namna hii. Asante sana. Mheshimiwa Rais, umefanya jambo ya maana sana. Wacha niseme ukweli. Nilipokuja hapa kutafuta bibi, alikuwa amenidanganya akaniambia anatoka Nakuru. Lakini tulikuja safari ya mbali sana. Rais, kuingia hapa ilikuwa ni tabu. Kusukuma gari hapa Kiptangwanyi ilikuwa ni shida. Wakati by the time nilikuwa napata bibi ilikuwa imefika giza. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana, umetengenezea hao watu wangu barabara. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante pia Mheshimiwa Rais kwa titles. Moja ya beneficiaries is my mother-in-law. Ukiona sehemu hii yote wametafuta, hao watu wametafuta title miaka mingi, wengine wameuza, wamenunua kwa imani na hawajui kama title itakuja haitakuja. Umefanya liberation ya hii watu, Your Excellency. Kwa hii dunia walikuwa wanaonekana ni watu ya msituni, lakini umefungua njia. Na kwa sababu rais ametukomboa, ametuletea barabara. Sasa saa hii ile kusukuma, sijui mnajua watu wa Kiptangwanyi, hata senda hapa kusukuma gari tu, hata hii kona yenye ilikuwa hapa, si tunasukuma gari unafanya sijui masaa mangapi. Rais ametukomboa, ametuletea barabara, ametuletea title deeds. Ameniambia nijenge police station ile inayofaa ili isaidie nyinyi kwa kazi upande huu. Amesema kwamba nipambane na pombe hii, pombe hii kidogo inaharibu watoto wetu, tumalize. Si namna hiyo? Hii yote rais amefanya, jameni, itaenda hasara kwetu. Sisi wote tunasema tuko kwa rais. Mtaniaibisha kweli kwa upande wa rais? Hebu nionyeshe rais ni ngapi? Rais ni namna hiyo. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Sasa nataka kuwaletea Mheshimiwa msaidizi wa rais, Mheshimiwa Profesa Kindiki.
Haya, Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Wale wananisikia nipungieni mkono na nisalimieni, nisalamieni, nisalamieni. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutuongoza kufika hapa. Leo tumekuja hapa tukiongozwa na Rais kwa mambo ya kupatia wananchi hati miliki ya mashamba. Hati miliki ya mashamba ni utajiri na ni kitu ambacho wananchi wengi wanaenzia kwa sababu